Ilomba. Nikuombe wewe Mheshimiwa Mbunge, kuna mwalimu aliyekuwa amekuwa ni mwalimu mkuu katika shule ya msingi Ilomba, lakini bahati mbaya amehamishwa, atakuwa ni kata ya Ikinga kama sikosei. Lakini katika changamoto hiyo ilikuwa hela ya wananchi ilikuwa imechangwa kama shilingi 620,000 hizo ambazo zilikuwa mpango kazi kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa madarasa pale shule ya msingi Ilomba. Lakini kutokana na hayo, Mheshimiwa Mbunge, sasa wananchi wameona kwamba mbona hela yetu ipo kwa Mwalimu Gaya, lakini kwa nini sisi tuanze kuingiza mikono kwenye mikono yetu au kuchangia? Lakini Mheshimiwa Mbunge, hilo ndo nakuomba, kwa sababu wewe ni mbunge ambaye unatusikiliza, pia ni Mheshimiwa Naibu wa Waziri wa Ujenzi. Ningeomba sana, kwa sababu wewe ni kiongozi wetu, kwenye hela hiyo ya shilingi 620,000.
Mwalimu ambaye aliondoka na hela ya wananchi anaitwa Mwalimu Mugaya. Hili swala tunalifahamu. Alikuwa mwalimu mkuu shule ya msingi Ilomba, lakini tulimhamisha kituo akaenda kata ya Ikinga shule ya msingi Mfuru. Baada ya kupata taarifa hizi, huyu mwalimu tulimshusha madaraka na hii kesi tumepeleka tume inayoshughulikia kesi za walimu TSC. Kwa hiyo taratibu zinaendelea ili kama inawezekana ila 600 akatwe kwenye mshahara wake ili iweze kurudi kwa wananchi na kufanya lengo ambalo lilikuwa linatarajiwa kufanyika. Asante.
Taanza na shule ya msingi Ilomba kwa mwalimu ambaye ameondoka na hela. Mkurugenzi, mimi nadhani tukisema tutachukua hatua, tumepeleka tuangalie uwezekano wa kulipa. Hii ni hela yetu wananchi ambayo tulichanga kwa ajili ya kufanya majengo, kwa maana ya kutengeneza miundombinu ya shule ya msingi pale Ilomba, shule yenyewe ambayo ina kitongoji kimoja pale na ina changamoto kweli kweli ya miundombinu. Halafu mkurugenzi, mimi nadhani ningeshauri kwa wananchi hawa ili kuwatia moyo na kuwasaidia, kama amekubali na nyinyi mnaelewa hizo hela za wananchi zimechukuliwa, leo kumshawishi mwananchi tena itakuwa ni ngumu kidogo, lakini nadhani mngefanya kitu kimoja. Moja, mngekuwa mnatuambia kama ameridhika hela zinakatwa, lakini wakati zinakatwa nyinyi halmashauri mmeangalia utaratibu, zitakatwa zitaingia kwenye mfuko wenu, si mna uhakika na mshahara wake? Hela nyinyi mtafute mahali mwape hao watu waendelee na mradi. Mimi nadhani huo ushauri rahisi. Mna uhakika huyu ni mtumishi, kama kwa sababu mnaweza mkasema mtakata miezi 12. Sasa miezi 12 hawa wananchi wanasubiri. Hatujui huyo mwalimu amekopa shilingi ngapi, anapata mshahara shilingi ngapi. Ukisema unamkata 5% maana yake pengine kila mwezi anakatwa, pengine atakuwa anaingiza 20,000. Sasa hizo 600,000 zitaishaje? Mimi huo ndio ushauri wangu mkurugenzi,
Mheshimiwa Mbunge, tumelipokea, tutalifanyia kazi.
naomba lifanyiwe kazi hivyo.